Mapokeo kwa kulingana na rate ya sisi Watanzania wengi huwa tunakuwa nyuma ya teknolojia. Lakini kama Watanzania wengi tutaamua kwenda na teknolojia inavyotaka, kwa mfano sasa hizi wengi tunatumia smartphone, ni wachache sana ambao hawatumii smartphone. Kwa hiyo smartphone yako ambayo umeona kama ni teknolojia imeweza kukusaidia baadhi ya vitu ulivyokuwa unavitaka, hiyo hiyo unaweza kuitumia ikakupeleka mbali zaidi, kwa sababu AI ni application ambayo unaweza kuiweka kwenye simu yako, au kwa wale wenye kutumia smart TV na nini, unaweza kuweka kwenye mifumo yao ya nyumbani kwao, yani ukatumia wewe katika kila kitu. Hata wewe hapa saizi unaweza ukatumia AI ikakusaidia kufanya research ya vitu vingine kwa ajili ya kutoa stories. Teknolojia vis-a-vis matukio yanaendelea kutokea, kwamba tunaona kwamba wakati sisi tunasema teknolojia itatusaidia vipi, kuna wenzetu ambao kama yao wanaotumia uhalifu kwa njia ya teknolojia wameamua kutenga muda wao na kuona teknolojia imeweka hivi. Kwa mfano in ATMs, unaenda pale unaingiza, kwa sababu pale kuna QR code yako kwenye kadi yako, anawezaje kujua kwamba aliingia Salma hapa akachukua hela kiasi fulani, kwa hiyo password zake na account yake ni, anawezaje kuaccess hela? Kwa hiyo unaona kwamba kuna wenzetu tayari wameshakaa na mfumo, wameuelewa na wamejua jinsi ya kuutumia. Kwa hiyo na sisi tunavyoenda tuna assume kwa sababu tutakuwa na intelligence mbalimbali, labda katika police officers tumesema kwa mfano kwenye mifano pale kwenye ile presentation, police officers anaweza kutumia AI kuweza kutrack kama anaweza kuwa na MI yako ya wewe ya NIDA yako na line ya simu uliosajilia, anaweza kujua kokote utakapoenda wewe Tanzania. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tumeanza kuenda pamoja na mifumo mbalimbali. Sema unapokuja kwenye kusema hawa ma juniors au advocate wanaokuwa vyuoni ambao bado hawajawa ma advocate, ni wanafunzi wa sheria, wao wanapaswa kujua kwamba wanapokuja huku nje kuna mifumo mingine ambayo tayari inatumika. Ile ya darasani wanaoitumia wao wajaribu kutumia vizuri na kwenda na hizi theory na kama hizi themes tunazowaletea sisi waweze kuji-update ili wakifika nje wakutane na soko likiwapokea vizuri. Changamoto sisi, unajua sisi kama private advocates mara nyingi katika kufanya kukutana na wateja wetu kujadili, unakuta changamoto zetu zinakuwa sio kubwa kama upande wa prosecution government.
Yani in general tunataka in general.
Yes. Kwa hiyo in general unakuta hata muda wa kukusanya zile evidence unakuwa ni mrahisi sana. Sema wanaotumia uhalifu kwa njia ya teknolojia wanakuwa wameenda mbali zaidi. Kwa hiyo inahitaji na hawa ambao ni mapolice officer wapate mfumo wa kufundishwa teknoloji inavyoenda ili kukinzana na hili janga la wezi au wahalifu. Ya, unakuta mapolisi wengi hawajui, lakini kuna mapolisi ambao wamewekwa kwenye mfumo wa cyber. Hao moja kwa moja wanakuwa wanajua process zote za mitandao, lakini sio wote. Unakuta polisi mwingine anaweza kafika sehemu ya tukio, it's either of the two, achukue tu ile CCTV camera chip aweke pale aweze kuaccess tukio lilitokea vipi, lakini utamkuta anaanza kukusanya scene zile objects zilizotumika nini, japokuwa it's okay, lakini sometimes unaweza ukapata clear picture from one instrument. Zaidi bwana, ushahidi huo unakuwa na mambo mengi. Unajua hata hizi teknolojia unaweza kuzifabricate, zinaweza kuwa duplicates. Kwa hiyo mtu anaweza kucheza nazo na kuhakikisha kwamba unaona kama saizi kuna kesi nyingi za kimitandao kwamba mtu anaweza saizi akakata clip yangu akaunganisha na clip nyingine ikaonekana ni Salma aliongea kile kitu while is not. Sasa hivi tuna sheria inaitwa Data Protection Act. Ile sheria imekuja kwa ajili ya kuondoa vitu vyote hivi ambavyo vinaonyesha mtu haki zake, zile personal data zinakuwa hacked au attacked na kutumika tofauti. Na sheria hii imetangazwa kwenye gazeti la serikali na rules pia zimeshatoka, ni applicable by this time. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tu kutangazwa kwa ile tunasema committee. Ya, kuna committee ambayo itengenezwa pale, kwa hiyo tunasubiri ile kuwa gazetted kama committee tayari ili ianze kuwa operated smoothly. Ila sheria tayari ipo na imeshatangazwa.